Tunaendelea na sehemu ya pili. Tuone Mwenyezi Mungu alizuka vipi nature hadi akawa Mungu. Kwa hiyo tunaendelea na hatua ya pili. Hii hapa ni dunia. Hii ni dunia kama mnavyoona, hii ni dunia, lakini hii ni sura. Nilisema hii hapa ni sura ya Mwenyezi Mungu hii hapa. Sasa ukigeuza kwa huku, hii ni sehemu ya pua. Kwa hiyo ukishika hapa utaiona hii ni sura hii hapa. Hii. Sasa hii ni dunia. Kwa hiyo tunavyosema kwamba Mwenyezi Mungu baada ya kutamka kwamba ubongo kuwa udongo, dunia Adamu. Kwa hiyo dunia yote ikawa ni kwa umbo la Adamu, dunia yote. Kwa hiyo tunageuza sasa, kwa sababu hii ni dunia tunageuza hivi. Kwa hiyo utaona sasa hapa panajichora hapa, amechimba hapa, lakini utaangalia kwamba nikifanya hivi utaona hii sasa ni sura yangu hii hapa imejichora hapa, hii hapa. Kwa hiyo maana yake dunia ni Adamu, mtaona hiyo sura. Lakini ukija kugeuza kwa hivi tena mtaona sura tena inajitokeza hii hapa, hii hapa, kwamba iko kitu mnachokiona manake ni Adamu. Hiyo sura mwanga kidogo, mtaona hii hapa sura hii hapa hii. Huyo ndo mimi Adamu. Nadhani hapo inaonekana vizuri hii hapa. Hiyo sura hiyo. Ndio maana nimesema kwamba kwa huku yani amechimba kuonyesha kwamba ili umbo mnaloliona hapa, ili hapa, huyo ni Adamu, lakini ni dunia. Kwa hiyo tunaposema dunia ni Adamu, manake ni hiyo. Na kuna maandiko haya ukiyasoma haya maandiko haya yaliyopita hapa, kwa sababu kila kitu yanaandika. Kwa hiyo unaweza kanani vizuri hivi ukakuta hiyo ameandika hiyo Adamu hiyo. Kwa hiyo muelewe hivyo. Kwa hiyo dunia ni Adamu, na ndo hii hapa. Twende kwenye jiwe hili. Hili jiwe tunavyosema kwamba dunia ni Adamu na ni roho yake Mwenyezi Mungu aliitoa roho yake nje kwa ajili ya kuipanda duniani. Sasa haya ni maandiko maana Mwenyezi Mungu kila kitu yeye ameandika. Kwa hiyo mnaweza mkasoma, haya ni maandiko ameandika ambayo yanaonyesha kwamba dunia ni Adamu na Adamu ni ndo moyo wa Mwenyezi Mungu. Mnaona hiyo sasa hiyo. Hii ni sura ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo utaona kwa hapa inajichora moyo ule unajichora. Utaona moyo unajichora, lakini kwa juu huku hili ni umbo la Mwenyezi Mungu na ndo ameandika hapo. Kwa hiyo hayo ni maandishi. Kwa hiyo dunia ni Adamu na Mwenyezi Mungu alijiumba yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni roho yake aliitoa kwa ajili ya kuipanda dunia. Na hapo utakuja kuangalia hili ni jiwe, ni jiwe hili ni Mungu mwenyewe, lakini kwa sababu alijiumba, kwa hiyo inaonyesha ni kwenye sura za Adamu, Adamu, Adamu. Kwa hiyo utakuta kwenye sehemu hizi ukinani vizuri hii inajikoleza kwamba yani Adamu hiki kitu hiki hapa. Sasa ukigeuza kwa huku ndio utaona sasa hii ni sehemu ya pua.
Kwamba hiki kichwa mnachokiona hiki ndo Adamu, lakini ukienda kwenye giza kidogo kuna maandiko yameandikwa andikwa. Sasa Adamu ni moyo. Kwa hiyo ukija kugeuza hivi utauona sasa huu ni moyo huu. Kwa hiyo ninavyosema kwamba Adamu ni moyo wa Mwenyezi Mungu ndio hivyo. Kwa hiyo na ukija kurudisha kwa hapa hapa itajichora sura yangu tena hii hapa, mnaiona hii. Hiyo hii ni sura hii hapa. Kwa hiyo dunia ni Adamu. Na ukifanya hivi manake ni dunia, lakini ni moyo, ni moyo huu hapa. Kwa hiyo Adamu ni moyo wa Mwenyezi Mungu na ndio chanzo chake. Sasa twende kwenye mawe makubwa. Huu mnaoona ni moyo, nadhani mnauona hapa. Huu ni moyo huu hapa. Sasa ile mbegu yenyewe, maana katika moyo nimesema kwamba kuna kiini ambacho mbegu yote ukiipanda ndani ya ile mbegu kunakuwa na kiini. Sasa kile kiini ndo hichi hapa, hiki ambacho ukija ku nani vizuri kwenye giza inajitokeza hiyo sura yangu hiyo kwenye kiini iko hapo. Hiyo mbegu yenyewe kwa ndani ndo kunatokeza hiyo sura. Sasa hii ndo X, hii ndo X. Kuna Y na X kama nilivyosema. Kwa hiyo huu ni moyo huu ni moyo. Kwa hiyo ukigeuza kwa hivi manake kwamba hiki mnachokiona huku moyo wako huo uko hivi hivi. Kwa hiyo huku ndo manake ni huyu Subhana wa Ta'ala mwenyewe. Sasa hiki cheusi mnachokiona huku ndo mimi. Hiyo ndo X. Lakini kwenye giza kuna maandiko haya yampita hapa, ila kwenye giza kidogo utakuta yanajiandika. Kwa hiyo huu ni moyo. Huu ni moyo. Kwa hiyo kuna maandiko nadhani hapo mnaweza mkaonaona hizi. Sasa hizi ni vitu ambavyo kwa utaratibu mnakaa na kutafsiri tafsiri hivyo maandiko hayo. Kila kitu ameandika. Kwa hiyo huu ndo moyo. Kwa hiyo una tafsiri zote. Huu ni moyo ambao ni mkubwa, na ndo nilivyosema kwamba ndo chanzo cha Anzania. Ukiangalia hivi ni chanzo. Huu ni moyo na ndo huu. Huu ni moyo huu hapa. Lakini ukija kufanya hivi manake kwamba hiki mnachokiona chini huku, hii ndo X. Na hiki cha juu ukiangalia hivi, huyu ndo mwenyewe Subhana wa Ta'ala, huyu hapa, huyu. Hii ni sehemu ya shingo huku, hii ndo sura yake ya mwenyewe. Sasa huku ndo mimi, ndo X. Ila ukigeuza kwa hivi nadhani ndo unaweza kupata uhalisia ninavyosema kwamba mimi ni X. Mtaona hiyo sura sasa hii ya kwangu. Hiyo. Kwa hiyo maana yake ni nini? Mwenyezi Mungu yeye ni nambari 1, mimi nambari 2. Chanzo chetu ni kimoja. Maana yake kama nilivyoonyesha ile part 1. Kwa hiyo kuna Y na kuna X. Kwa hiyo katika mbegu yenyewe, ndani ya mbegu kuna kuwepo na vitu viwili. Yaani kuna kuwepo na X na Y. Kwa hiyo muone hivyo, muone hivyo. Hii ni moyo. Sasa twende kwenye moyo huu, tumalizie masuala ya moyo. Hii ni moyo tena. Nadhani mnaona hapa. Huu ni moyo. Sasa huu moyo hapa umejichora hapa. Alafu huku ndo juu, huyu ndo Subhana wa Ta'ala yeye mwenyewe, mimi ndo huku chini huku. Sasa Labda giza kidogo tupate uhalisia kwenye masuala haya ya moyo. Hapa naona panatosha kidogo, labda tupate uhalisia moja kwa moja. Sawa. Kwa huku tupate uhalisia, nataka tupate uhalisia wa moyo. Mwanga kidogo, tupate kidogo uhalisia. Mwanga kidogo, tupate uhalisia huu kwenye hili swala. Huu ni moyo kama nilivyoonyesheni, lakini katika huu moyo hapa utaiona hii sura hiyo. Hiyo ni sura yangu, maanake ndo kwenye kiini chenyewe ndo hiki hapa, hiki. Hiyo sura yangu hapo, hiyo hapo. Hiyo naona mnaiona hiyo katikati kabisa hapa. Sasa hii ni moyo wenyewe ambao umebebwa na hiki kichwa cha Subhana wa Ta'ala. Sasa kwenye huu moyo utakuta kuna sura tena hii hapa ya kwangu, hii hapa. Hii ndio ambayo nilikuwa naitafuta muone kwamba moyo ni nini. Nadhani hapo kidogo sura mnaiona hiyo ya kwangu hapo, hiyo imejichora kwenye huo moyo, hii I love hii hapa hiyo. Kwa hiyo ndio maana ya moyo. Na moyo mwingine ni huu. Huu ni moyo, naonyesha moyo kidogo mweze kuona. Na ukienda kwenye giza una maandiko. Kuna maandiko hayo ambayo tafsiri yake ni unaweza ukakaa ukatafsiri vizuri tu, mnasoma, mnasoma, mnaangalia, sababu kila kitu kimeandikwa kwa maandiko, picha na maandiko. Sasa ukija kufanya hivi utaona sasa sura yangu ni hii hapa. Hii hapa inajitokeza hiyo. Ni kama wino, lakini ukifanya hivi inajitokeza sura hiyo. Hiyo sura yangu hii hapa katikati hapa, hii hapa. Hii. Hiyo sura mnaiona hiyo ndani ya huo moyo. Na picha nyingine ni hii ya moyo. Tumalizane kwenye moyo. Huu ni moyo. Si mnaona? Huu ni moyo. Moyo umejichora huu. Huu moyo. Sasa moyo ndio kama ninavyosema, moyo ni Adamu. Kwa hiyo utaona hapa sasa panajitokeza sura hii hapa. Hiyo. Hiyo. Kwa sababu ni nani tu, lakini Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza akachakachua au kwa utaalamu ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe ameufanya. Hapa panaonekana tu kama kawaida, lakini ukija kwenye giza namna hii panajitoa kitu kama wino ambao utajionyesha sura hiyo. Hiyo. Hapo kidogo tuangalie uhalisia huu. Hiyo hapo. Wino unajitoa, unaonyesha sura yangu. Na ukija kufanya kwa hivi utakuta ni maandiko. Kutakuwepo na maandiko. Maandiko. Kwa hiyo ukifanya hivi hiyo inakuja sura yangu, na ukija kwa huku hapa katikati pataonyesha sura yangu. Hiyo tuonyesha sura tena hapa. Hii hapa mnayoiona hii. Kwa hiyo ukija kufanya hivi sasa, hiki ni kichwa. Huyu ndo Adamu na huku ni Subhana wa Ta'ala mwenyewe. Kwa hiyo ndivyo sasa ile nature yenyewe kama nilivyoonyesha mawe ya jana katika part 1, katika muunganiko wake ndo ukajitengeneza Hiyo roho, sababu roho yako ndo kila kitu. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Sasa haya ni mawe ya moyo. Haya ni mawe ya moyo. Sasa twende sasa tuangalie sasa, huu ni moyo. Tuangalie kwamba baada ya kufahamu kwamba Mwenyezi Mungu chanzo chake ni nini na mmeelewa maana ya neno. Kwa hiyo neno manake si Yesu. Neno, yani hapa tu nimetoa hizi video na kuonyesha hizi hizi picha na nini na kila kitu, muone chanzo chake kwamba Mwenyezi Mungu kama Mungu alikuwepo yeye kama yeye. Kwa hiyo lile neno ambalo alikuwa nalo rohoni, manake ni hilo ambalo nimeelezeni kwamba ni hiki kitu hiki hapa, hiki ndo neno, yani roho. Sasa roho hii ndo ambayo imeenda moja kwa moja. Ukiangalia hivi hapa utakuta roho yake hii hapa inajitengeneza hiyo sura yangu, ndo mbegu yenyewe hii hapa. Sasa kuna yani maandiko haya ambayo tunasema kwamba kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ambayo tena inatafsiriwa kwamba ni Yesu, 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 yani kwamba kwa jina la Baba Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwa jina la Mwana ni Yesu, Roho Mtakatifu inachanganywa kwamba ni huyo huyo moja. Na ndio maana nikasema kwamba bila kujua chanzo cha Mwenyezi Mungu, yani hatuwezi, yani hata kama tumesoma soma tutakuwa tuna hisia hisia tu, tunachanganya changanya tu. Sasa nataka tuelewe maana ya neno. Hii picha mniiona hii hapa ni sura ya Mwenyezi Mungu. Hii ni sura ya Mwenyezi Mungu, lakini nataka muangalie hapa ame nani hapa, yani hii ni sura tena hii hapa, hii mnaiona sura hii hapa, yani ni picha hii hapa, hii nadhani hapa inaonekana hii ni picha, maana kwa haraka haraka huwezi ukajua, lakini kwa sababu mimi ninaona. Kwa hiyo hii ni sura ya Mwenyezi Mungu hii hapa. Sasa kile ambacho yeye alichokiumba ndo hiki kilichoko kichwani mwake. Kwa hiyo tunaona kuna sura nyingine imeangalia kwa huku. Sasa huyu ndo mimi, ndo chanzo chake kile ambacho alikuwa nacho. Kwa hiyo ndo huyu hapa, ndo mimi. Lakini ukija kuangalia kwa huku, hii ni sura tena hii. Mtaiona hii ni sura. Hii hapa tena ni sura. Sasa huyu ndo Nabii Isa, huyu Yesu. Lakini huku juu tena utaona ni sura hii. Hii hapa. Hii ni sura tena. Hii hapa. Huyu ndo Dansiri huyu. Kwa hiyo nimeonyesha ili jiwe mwelewa hapa kuna Mungu mwenyewe, alafu kuna mimi ndo hii chanzo, alafu kuna Nabii Isa huyu hapa, huyu. Alafu kuna huyu ambaye nimemwonyesha hapa, huyu ndo Dansiri. Na ukija kugeuza kwa huku ndo utaona sasa kwamba huyu ni Subhana wa Ta'ala mwenyewe huyu hapa. Sasa hapa hapa utaona kuna kichwa, alafu kuna kichwa, alafu nikija kugeuza hivi utaona kuna hii nyeusi hapa. Kuna nyeusi hapa, hii hapa, ambayo itaonyesha sura yangu hapo, hiyo hapo. Hapa katikati. Kwa hiyo hapa kuna mimi, alafu kuna huyu na Nabii Isa Yesu, alafu kuna kichwa hiki cha huyu Dansiri, alafu kuna huyu Mungu mwenyewe huyu hapa. Kwa huku naonyesha sasa Mungu mwenyewe kuna mama ambayo nitaonyesheni kwamba jinsi anavyoonekana duniani, anaonekana kwa sura ya X ya kwangu. Kwa hiyo mtaona ye mwenyewe ndo huyu. Mnaona mweupe huu hapa, lakini duniani anaonekana kwa sura yangu. Kwa hiyo nikigeuza hivi mtaona sasa huku mbele yake huku kunaonyesha sura yake, yani kote huku kumejaa sura yangu. Na hapo ndo binadamu hata majini waliposhindwa kutegua mtego. Kwa hiyo mtaiona hii sura yangu iko mbele yake. Ndivyo Mwenyezi Mungu anavyoonekana duniani. Na ndio maana nilivyokuwa nasema kwamba jamani ninawaiteni. Nilivyokuwa nawaiteni, manake anayewaita ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hapa manake kuna X na kuna Y. Kwa hiyo nilipo mimi Mwenyezi Mungu yupo, na alipo Mwenyezi Mungu mimi nipo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hamtaweza kumuona. Mteke kwa mnemuona ni mimi ndo ambaye ninayezungumza na kuonesheni kila kitu. Kwa hiyo hivi ndivyo hali halisi ilivyo. Kwa hiyo tumeona masuala ya moyo, na sasa tunaenda kwenye masuala haya ya kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu muweze kuelewa. Kwa hiyo tunaposema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, maana yake ni hii kwamba kwa jina la Baba ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe. Kwa jina la Mwana ndo huyu ambaye nimemwonyesha hapa. Huyu hapa. Roho ndo hiki, roho yake. Roho ndo hii mbegu, ndo mimi. Mtakatifu ni yule ambaye amezaliwa kutoka kwenye kichwa changu mimi, ndo Nabii Dansiri. Sasa twende kwenye nimalizie hii ambayo si ya kunani, twende tena kwenye hii masuala ya roho. Hii hapa mnaiona ni sura ya Mwenyezi Mungu. Mnaona hiyo sura ya Mwenyezi Mungu hiyo hapa. Hii hapa. Lakini kile ambacho kilikuwa rohoni mwake yeye ndo hiki kilichoko hapa. Sasa hiki nitakuja kutafsiri baadaye, labda niende kwenye sura ya Mwenyezi Mungu kwamba imegawanyika mara nne maana ya neno. Kwa hiyo mtaona sasa huyu ni Subhana wa Ta'ala huyu, lakini hapa naomba kidogo picha zionekane. Hii ni sura yangu iko mbele yake. Picha tuzionyeshe vizuri. Itaonekana wapi vizuri, ionekane vizuri zaidi. Kwa huku. Kwa chini kidogo hivi. Sasa hii ni sura ya Subhana wa Ta'ala, lakini huku mbele mtaona kuna sura yangu hii hapa. Hii mbele yake. Hii hapa. Hii ni sura yangu. Hii hapo, hiyo iko mbele. Sasa angalieni huku juu huku, hii ni picha tena, ni kichwa hiki. Yaani kinaonyesha picha hii hapa, hii picha hii hapa kwenye kichwa cha Mwenyezi Mungu. Alafu ukija kugeuka kwa huku huku nyuma huku, hii ni sura tena. Hii ni sura. Unaona hii sura hapa? Hii hapa. Hii ni sura. Kwa hiyo kichwa cha Mwenyezi Mungu amegawanyika mara nne. Yaani ndo neno hili sasa. Yaani ye mwenyewe, lakini kuna sura yangu hii hapa. Hii sura hii usoni kwake kuna kichwa hiki mnachokiona hiki, alafu kuna kichwa hiki. Kwa hiyo hapa tuko watatu. Kuna mimi, kuna yeye mwenyewe, kuna Dansiri na kuna Nabii Isa. Ndivyo. Kwa hiyo hili ndo neno lake. Sasa ukija kugeuza hii, maana hata hii ina maandiko. Yani hili lenyewe hili lina maandiko. Ukienda kwenye giza Kuna maandiko yanajiandika haya huku. Kwa hiyo unaweza ukasoma vizuri. Yani kuna ushahidi wa maandiko hapa. Kuna maandiko hayo hapo. Kwa hiyo unayaseti tu unasoma, yani maana. Sasa ukija kugeuza hivi hivi mtaona kwamba hii sasa ni sura tena, ni sura hii hapa. Sasa Mwenyezi Mungu alivyosema kwamba aliufinyanga udongo mfano wa mtu, mtaona hapa sasa kwenye hii hapa kuna picha ingine hii nyeusi hapa, hii ambayo hii ni sura. Yani hapa ndo anafananisha, yani alivyokuwa anajifananisha yeye mwenyewe, yani kwamba udongo wake ni kwamba atafanyaje sijui nini. Sasa hapa ni rohoni, yani rohoni wakati ana plani. Kwa hiyo alijifananisha hivi. Kwa hiyo huyu sasa ndo roho, ndo mimi, huyu ndo Adamu. Kwa hiyo alijifananisha, kwa hiyo kwamba aliufinyanga udongo mfano wa mtu. Nimesema emu manake ni Mungu. Kwa hiyo alijifananisha, ni kwamba amemuumba Adamu kwa mfano wake mwenyewe, yani Mungu tu. Kwa hiyo ndo hii hapa Na maandiko ndo hayo ambayo nimeyasema yatajichora hapa. Kwa hiyo kama mnatulia vizuri mkasoma, mtaelewa maana yake. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo, lakini ndo nikasema kwamba hii sasa ukifanya hivi, hii manake ni ramani ya Afrika. Kwa hiyo ramani ya Afrika manake ndo hii hapa. Imejichora ramani ya Afrika hii hapa, ramani ya Afrika. Kwa hiyo kwa huku sasa Afrika manake itaonyesha sura yangu. Itaonyesha sura yangu. Ndo hii hapa mnaiona hii. Mtaona sura yangu hiyo mbele hii hapa. Hiyo. Na hapa itaonyesha tena kwa huku sura, utaona inajichora sura yangu. Kwa hiyo huku inaonyesha sura yangu mimi ambayo ndo yani Mwenyezi Mungu anaonekana kwa mtindo huo. Kwenye sura yangu hiyo hapo. Nadhani mnaona hiyo hapo. Yeah. Sasa hii sura ukifanya hivi maana yake ni sura ya Mwenyezi Mungu. Lakini ukifanya hivi Mwenyezi Mungu yani anajionyesha kwa sura yangu. Ndo hii mnayoona hapa. Kwa hiyo hiyo ni sura yangu. Na ndipo hapa pagumu na ndo siri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapo ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, mnaona huyo sura mnaiona hii hapa. Lakini ukija kugeuza huku, yani kwa upande kidogo tu, manake ni mimi Adamu. Ndo huyu hapa. Yeah. Kwa hiyo Mungu ndo jinsi alivyokuwa amepanga. Sasa duniani Mwenyezi Mungu anaonekana katika uhalisia huu kwamba ye mwenyewe ndo huyu, ni mawe kama yale mengine. Kwa hiyo alichokiumba kile Mwenyezi Mungu kichwani mwake, manake si ndo hiki, ndo huyu, ndo mimi, ndo Adamu, ndo huyu hapo. Huo ndo mzigo ambao anao Mwenyezi Mungu. Lakini duniani anaonekana kwa mtindo gani? Hapa ameumba hii hapa. Kwa hiyo anaonekana katika sura yangu. Ndo hii hapo mnayoona hii hapa. Anaonekana katika sura yangu. Kwa hiyo hapa amekuwa kama kuna kitu tu amekivaa mbele. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe hivi hapa. Hivi. Kwa hiyo Mungu ndivyo anavyoonekana hivi. Kwa hiyo nilipo mimi yeye yupo. Ndio hivi. Na ingine ni hii. Mtaona hii ni picha ya Mwenyezi Mungu, huku yeye mwenyewe, hii sehemu ya pua, lakini huku ni mimi, huku kweusi huku. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaonekana katika sura hii hii hapa. Mtaona hii hapa. Kwa hiyo hapa utakuta kuna rangi nyeusi amechorachora hii hapa, mtu mweusi huyo. Kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu duniani ndivyo anavyoonekana. Kwa hiyo anaonekana Kwa sura yangu. Ndivyo alivyopanga. Na hapo utakuta amekondesha tena hii hapa. Utaona hii sura yangu. Hii hapo, ngoja kwanza itege tu vizuri. Utaona hii sura hii inajichora hapa, hii hapa. Hii sura yangu hii hapa, hii hapa. Kwa ndio maana huku ameweka hivi. Kwa hiyo huyu ni mwenyewe, na mimi ndo huyu. Huyu hapo mnaniona, huyu hapo, huyu hapo. Huyu hapo. Lakini ndo huyu aliyechora huku, amechora huku. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndivyo alivyofanya. Kwa hiyo ninavyosema Mwenyezi Mungu haonekaniki, lakini jukumu la kila kitu amenikabidhi mimi ndo hii. Kwa hiyo sura mnaiona hii hapa ndo yeye mwenyewe, lakini amekuja katika weusi. Utaona tena hapa hii sura yangu tena hii hapa, hii hapa, kwamba hiki kitu cheusi mnachokiona huku ndo Adamu, na Adamu ndo yeye mwenyewe alifanya kazi ya kujiumba tu. Hiyo nyingine twende kwenye masuala haya kwamba jinsi Mwenyezi Mungu anavyoonekana duniani. Utaona sasa kwamba hii ni sura yangu hii hapa. Yaani ukiangalia kwa hivi hapa, hii ni sura yangu mimi mwenyewe hii hapa. Umbo langu jinsi lilivyo hii hapa. Sasa huku mbele ndo ameweka hii sura hiyo, mnaiona hiyo? Kamera yako naona usitingishe, isimame tu, mimi ndo nitanani. Kwa hiyo huyu atulia tu hivyo hivyo. Nataka uhalisia ionekane vizuri. Nataka nionyeshe hii hapa sura hii ya kwangu, hii hapa hii. Hii ni sura yangu hii hapa. Sasa huyu ndo mwenyewe, lakini muangalie kwamba huku usoni huku amevaa kama kitu max. Mnaona hii kitu alichokivaa hiki hapa, kwa maana kwamba mimi ndo huyu na ndo mwenyewe, lakini sasa amevaa kitu kama max. Na hii max ukija kuna nini vizuri hivi hapa panajionyesha hiyo sura yangu, yani kwamba hiki alichokivaa Mwenyezi Mungu usoni kwake ndo Adamu. Huyu ndo Adamu. Ndo hiki mnachokiona hiki. Na hapa utakuta tena inakondeshwa, ukija kuna nini hivi patajitokeza hiyo sura. Hiyo sura patajitokeza sura yangu hapa. Kwa hiyo ndo Mungu jinsi alivyopanga hiyo sura. Najitahidi hizi picha ziweze kuonekana huu ushahidi, kuondoa utata na muweze kuelewa vizuri mpango wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ana siri kubwa sana. Kile usichofikiria wewe basi ndicho, na ndipo hapa tunapofeli katika mitihani ya maandiko. Kwa hiyo hii nimeonyesha hivi muweze kuelewa hivyo. Sasa nataka tuende kwenye sehemu sasa ya nne, part 2, part 3, ili sasa niweze kuendeleza masuala ya yani neno katika undani zaidi. Kwa hiyo tuende katika sehemu ya tatu.